Bwana asifiwe. Nawakaribisha katika mjadala wa mwongozo wa kujifunza Biblia, na tuko somo zuri kabisa, somo la 8 ndani ya lesoni yetu ya karibuni. Basi kabla ya kuanza, mama yetu Mama Josephine atatupatia ombi.
Tusimame ili tumtukuze Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, Mungu mwenye rehema, unaishi mahali pa juu mbinguni. Ni asubuhi nyingine tena, asubuhi uliyoijua wewe Bwana, lakini sisi hatukuijua. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua kwa kuwa Bwana umeona ni vyema wana na binti zako tukawepo mahali hapa. Asante kwa pumzi ya uhai ambayo umetukirimia masaa haya. Asante Bwana, hata kwa muda wa wiki nzima umetembea pamoja nasi katika kambi hili na umenena nasi kupitia watumishi wako. Tunakushukuru Baba. Tunakuja kama tulivyo na mapungufu yetu, mfalme wa amani, tukiomba msamaha. Damu yako iliyomwagika Calvary katutakase tukafae katika ufalme wako. Siku hii ya leo Mungu, tumejihudhurisha mbele yako ikiwa ni siku ya ibada. Tunaomba Mungu wa mbinguni uendelee kuwa mwenyekiti wetu. Watumishi wako wanapoenda kutuhudumia na hasa kipindi hiki cha majadiliano ya shule ya Sabato, tunaomba ukatuvuvie Roho yako Mtakatifu tukaweze kuongoza vyema, na hata wasikilizaji Yesu akaweze kuelewa na likatusogeze karibu na msalaba wa Calvary. Roho yako Mtakatifu akawe ndani yetu, atuongoze na kututunza. Neema yako ikatoshe. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amina.
Fungu letu la kukalili linasema, kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana. Hii ni Waibrania 11:27. Ukisikia tu hilo fungu unaona huyo aliyetoka Misri ni nani? Ni Musa, si ndio eh? Maana kuiacha ikulu alafu unaenda kuondoka ikulu alafu unaanza unaondoka ikulu unatoka kwenye sehemu ya Misri ulikokuwa unaishi vizuri alafu unakwenda huko mbali. Kwa kweli unaona ile maana halisi ya kwamba alistahimili kama aliyemuona yeye asiyeonekana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna nyakati katika maisha yetu tunapitia, lakini katika kupitia nyakati kama hizi kuna hali fulani ya kukata tamaa. Lakini katika hali ya kukata tamaa leo tutaangazia kuona ya kwamba bado Mungu anabaki kuwa suluhisho kwa maisha yetu licha ya mashaka tunayoweza kukutana nayo. Lakini pia tutaona kwa kina zaidi ya kwamba kile kitendo cha Yesu kufa, kuzaliwa, kufa na kufufuka kinatupatia mstakabali mkubwa sana wa haijalishi tunapitia katika changamoto gani. Kwa maana kwamba kama Yesu alifika sehemu amelala kaburini alafu akashinda akafufuka, alafu na sisi tuna ahadi pia ya ufufuo. Hiyo inaonyesha ya kwamba kumbe hakuna kitu cha kututoa kwa Mungu. Yaani hata kama tutatishiwa kifo, hata tukifa siku akirudi, parapanda itakapolia nasi tutaamka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa tutaangalia katikati ya vyote tunavyopitia, bado tumuone yeye asiyeonekana. Sasa haonekaniji? Basi ungana nasi katika mjadala huu mzuri. Karibu, karibu kaka Ubimbo. Karibu basi kwa kuanza maelezo mafupi ili basi twende kwa haraka kidogo, alafu wasikilizaji basi watakaribia kwa maswali na nyongeza. Karibu.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kutusaidia kujifunza somo la wakati huu kuhusu karibu. Sasa hivi tuko somo la 8 ambayo kama ambavyo mtangulizi kasema kumuona yeye asiyeonekana. Tumejifunza katika masomo 7 yaliyopita juu ya karibu, changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia katika maisha yetu. Wakati mwingine unaweza ukafika hatua ambayo unahisi kwamba unatamani muone Mungu, muone katika changamoto fulani.
Inaweza ikawa ni kifo, ndugu mpendwa, katika wakati ambao ulikuwa unamhitaji sana, lakini inaweza ikawa changamoto zingine za afya na mambo mengi katika maisha haya yenye dhiki. Kwa hiyo somo la 8 linatutia moyo na kutukumbusha kama wakati uliopita tukutenda vema, hatukumuona yeye ambaye haonekani. Inatukumbusha kwamba Mungu yuko pamoja nasi, lakini pia linatukumbusha kwamba wakati huu unaweza kawa kila mmoja wetu au mtu mmoja anaweza kawa anapitia changamoto ambayo angetamani amuone Mungu katika namna ambayo yeye alikuwa anafikiria, lakini anaweza kawa anahisi kwamba mbona simuoni Mungu. Kwa somo linatukumbusha pia kwamba yeye yupo ambaye haonekani, lakini pia linatusaidia kutuandaa kwamba Kristo alisema katika Yohana 16:33 kwamba duniani kuna dhiki. Kwa hiyo inawezekana katika maisha yetu ambayo bado tumejaliwa uhai tukaweza kupitia hizo changamoto. Anatukumbusha pia kwamba hata katika nyakati za mbele ikatokea tukazipitia, yatupasa kumwangalia yeye ambaye haonekani, na njia ya kumwangalia yeye ambaye haonekani ni kwa njia ya imani. Na katika somo la 8 tumejifunza namna mbalimbali ya kukuwa na imani kwake yeye ambaye tunaweza kumfikia kwa njia hiyo tu, kumwamini ya kwamba yeye yupo. Na kumwamini ya kwamba yeye yupo sio nadharia, kwa sababu tuna vielelezo vingi ambavyo vinatusaidia kuthibitisha kwamba yeye yupo na anatazama. Tumejifunza sana, lakini pia tukijirudisha katika kitabu cha Warumi, 10, anazungumzia 10 kuanzia 27 pale, 28 hadi 39, inazungumzia hasa 32. Ukisoma unaona kile ambacho Baba alifanya. Alifanya katika namna ambayo haielezeki, kwamba kumtoa mwana wake pekee kabisa kwa ajili Yesu Kristo, hakumwachilia bali alimtoa ili sisi tupate vyote pamoja na uzima wa milele. Kwa hiyo kama Mungu alifanya hivyo, ni uhakikisho ya kwamba yeye ambaye haonekani anafanya kazi, na hilo ni ushuhuda wetu mkubwa sana kwamba Kristo alifanyika mwili, lakini sio kufanyika tu mwili, akakaa na sisi. Sio hivyo tu, alishinda kaburi, ikiturudisha nyuma kwamba Mungu alitoa vyote pamoja na Yesu mwenyewe ambaye alifanyika mwili kufa na kufufuka, kwamba sisi tutapitia yote kama yeye alivyopitia, lakini zaidi ya yote pia tukimtumainia tutashinda kaburi. Mungu awabariki sana katika utangulizi huu.
Amina. Katika kumwona yeye asiyeonekana, wakati mwingine tuna ahadi nyingi ambazo tumeahidiwa na Mungu. Wema wake unafunuka katika maisha yetu. Lakini pia ametuahidi ya kwamba tukiomba lolote kwa jina lake atatupatia. Hebu tumsikilize kaka Yasini kidogo atueleze juu ya kuomba kwa jina la Yesu, maana ni ahadi yake kwenye Yohana 14 mstari wa 16. Mkiomba mstari wa 15. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitawapatia. Hebu ngoja tusikie kidogo, karibu.
Katika sehemu hii tumekuwa tukijifunza pia hata sisi kupitia kwa wanafunzi wake aliokuwa nao kuanzia katika Yohana sura ya 14, sura nzima, ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu Kristo walipitia changamoto kama hizo. Tunaweza tukawa na maswali mengi kama walivyokuwa nayo wakina Tomaso na kina Filipo. Tomaso akimuuliza, wewe uendako sisi hatukujui, twawezaje kuijua njia? Wakati Filipo hivyo hivyo anauliza, tuoneshe Baba. Mpaka Yesu anawaeleza, anawaambia, kwani nini hamjui kwamba aliyeniona mimi alishamuona Baba? Kwa sababu yale yote niyatendayo siyatendi kwa shauri langu, bali nayatenda kwa sababu Baba ili adhihirike ndani yangu. Kwa hiyo katika hili Yesu akawa amesisitiza kwamba kuwa na imani juu yake, kwamba kila jambo tunalolifanya katika maisha yetu tukiomba kwa jina lake tunapokea. Kwa hiyo kwa kuamini kwetu kulingana na Yohana hii ya 14 fungu la 13 mpaka la 14 linalosema, nanyi mkiomba lolote kwa nanyi mkiomba Lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani yangu, ili Baba atukuzwe ndani ya mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa hiyo tunasisitizwa kumwamini Yesu Kristo kwamba pasipo shaka kwamba kazi za Bwana zipo kwa ajili ya kudhihirika ndani ya maisha yetu, kwa sababu mbingu yote inajishirikisha kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo Mungu atubariki. Tunapokuwa kanisani, sisi kama washiriki tuamini ahadi za Mungu, tuliamini jina la Yesu Kristo ambalo kupitia hilo kila jambo tunalolifanya, maisha yetu yote tunayo yapigania siku zote za maisha yetu ya kwenda mbinguni na ya hapa duniani, yote yatafanyika kwa sababu kwa jina la Yesu Kristo kila kitu kinafanyika. Kupitia Yesu Kristo Mungu anajidhihirisha kwetu na kuhangaika kwa ajili yetu. Mungu awabariki.
Amina. Mara nyingi kinachoweza kusababisha hata hiki kichwa cha somo kimetokea kwamba kumwona yeye asiyeonekana ni kuamini ya kwamba Mungu ni mwema, lakini pia anaweza kufanya mambo yote. Tena kwenye Luka akaandika kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Lakini wakati huo huo, katikati ya hii dunia tunapitia masumbuko. Katikati ya hayo masumbuko tunawezaje kuona wema wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo mwenyekiti ametuelekeza, ni kweli wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana kumwona yeye asiyeonekana, na tunaweza kufanya tu hivyo kwa sababu tunaamini na si kwa sababu nyingine yoyote. Huyu Yesu ambaye tunamwona kwa imani ndiye ambaye ametuahidi katika kitabu cha Petro wa kwanza 5 fungu la 7 pamoja na Zaburi ya 55 mstari wa 22 kwamba tumtwike fadhaa zetu zote. Yeye anajishughulisha na mambo yetu yote, na hakuna ambacho Mungu hakijui kuhusiana na sisi. Na mwandishi alijaribu kuonyesha mambo ambayo wakati mwingine yanaweza akatupa wasiwasi. Anasema wasiwasi unasababishwa na mambo ya kila namna. Linaweza kuwa ni shinikizo kutokana na kazi, ukosoaji usiotarajiwa, kuhisi kwamba hutakiwi au hupendwi, wasiwasi juu ya afya au fedha, kuhisi kwamba hatufai kwa Mungu, kuamini kwamba hatujasamehewa. Hayo ni mambo ambayo mwandishi amejaribu kuyataja, na Yesu anaahidi kwamba katika hayo yote yeye yuko tayari kuyabeba. Tulisoma fungu katika Mathayo 6 mstari wa 25 hadi 33. Yesu akitoa mfano wa jinsi ambavyo anajali hata mashomoro wasiojua kulima wala kufanya kitu chochote. Na anauliza, je, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni kutujali sisi ambao ni wa kwake? Na katika masumbufu ambayo mwanadamu amekuwa akisumbuka kwayo, mimi pamoja na wewe, tuliweza kufanya nini katika masumbufu hayo? Lakini pia alitupatia fungu katika kitabu cha Mathayo 25, akatuonyesha kwamba tunapomtwika fadhaa zetu zote, hivi ina maana sisi tukae hatuna wajibu wowote kama Wakristo. Akatoa mfano wa wanawali 10, lakini akatoa mfano wa talanta, kwamba wale wanawali 10 wako wale watano waliokuwa wapumbavu, lakini watano walikuwa nini jamani? Werevu, wakahifadhi mafuta ya nini? Ya ziada. Lakini kwa hawa waliopewa talanta, wako waliotumia talanta zao, yule aliyepewa 5, aliyepewa 2 na aliyepewa 1. Sisi tusiwe kama yule aliyepewa 1. Yaani kumtwika Yesu fadhaa zetu haina maana sisi tunakaa hatuna wajibu wowote. Lakini pia kuanzia fungu la 31 la Mathayo 25 mpaka mstari wa 46 inatuelekeza kabisa katika wakati tulionao kwamba na sisi tuna wajibu wa kwenda kuwafanyia wengine.
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu, na sisi atatuuliza, je, ulifanya nini? Na sisi tutasema kadri ambavyo mliwafanyia mmojawapo wa ndugu zangu walio wadogo, mlinifanyia mimi. Kwa hiyo huyu Yesu anayetubebea yote anatupa matumaini kwamba hakuna wakati wa sisi kuwa na wasiwasi. Tunamtwika fadhaa, lakini tunao wajibu, na kwa imani Mungu atakuwa pamoja na sisi akitusaidia. Nashukuru mwenyekiti.
Amina. Sasa wakati mwingine unaweza ukawa unamwamini Mungu na unaweza pia umeomba kwa jina lake, lakini mambo yanaonekana kwenda mrama zaidi. Mambo yanaonekana kubadilika zaidi. Visa kama vya kina Ayubu. Ayubu alifika sehemu akatamani, anaandika mashairi yake, anasema japokuwa yeye ana nguvu, lakini ningekutana naye huenda angenijibu. Lakini wakati anaendelea kuomba hivyo, fikiria amefiwa na watoto wote kwa mara moja. Alafu isitoshe na yeye ameanza kuugua tena. Ni kana kwamba na Ayubu alikuwa mcha Mungu. Yaani Ayubu kwa leo tungesema huenda ni mchungaji au mzee wa kanisa, lakini mambo yanaonekana kwenda vibaya zaidi. Ni uhakikisho gani ambao tunaweza kutembea nao huku tukimwona yeye asiyeonekana katikati ya changamoto kama hizo? Dada Josephine, Mungu anaahidi atakuwa pamoja nasi. Je, katika mambo kama hayo yanaonekana yanaenda mbali zaidi, hayajibiwi kama tunavyotaka, tunawezaje bado kuwa na uhakikisho kwamba bado atakuwa pamoja nasi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaona hata kisa cha Ayubu, jinsi Ayubu alivyopata majaribu, lakini Ayubu alidumu katika imani yake. Hata alivyoshauriwa na mke wake na rafiki zake, imani yake ilidumu kwa Mungu. Kwa hiyo hatupaswi kuogopa pale tunapokuwa tunamwamini Mungu asiyeonekana. Tunapaswa kudumu katika kumwomba na kusikiliza neno lake. Anasema kadri tunavyomjia Baba yetu wa mbinguni kwa unyenyekevu na kwa roho ya kufundishwa, tukiwa tayari na tukiwa na shauku la kujifunza, hatupasi kuwa na shaka juu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ataenda kutenda sawa sawa na ahadi yake. Anasema mwandishi anatukumbusha akisema kwamba tunapokuwa tunatafuta kuyajua mapenzi yake, hatupasi kuwa na shaka. Tudumu kumwamini Mungu na kutokutia mashaka Mungu anapoenda kutimiza ahadi zake. Je, Ayubu angekuwa na mashaka au angekuwa ni kwamba angeanguka, lakini tunaona jinsi alivyosimama katika majaribu yaliyompata, watoto wakafa, mifugo ikafa, bado mwenyewe akaugua, lakini alizidi kumshika Mungu na kumwamini, na tumeona ni jinsi gani Mungu alivyokuja kumbariki mali nyingi, watoto wengi wazuri kuliko hata wale wa mwanzo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwako, ni changamoto kwangu. Tumuendelee kumwamini Mungu na kumwomba Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu, ni mwalimu wetu, ni kiongozi wetu, ili tukaweze kufikia ile ahadi yake. Tujapopita katika kariba tofauti tofauti, yumkini zile kariba ndizo zinazotusogeza karibu na Mungu ili tuweze kujua kwamba Mungu yupo. Asanteni.
Asante sana. Kwa hivyo unaweza ukaona ya kwamba utaamua kumwacha Mungu ikiwa utasahau kule alikokutoa, kwa sababu kila ukikumbuka kule alikokutoa, imani yako inazidi kuimarika na unakuwa na matumaini. Sasa niwakaribishe wale wenye kitu fulani cha kuzungumza na unatamani kujazia katika mjadala huu wa lesoni, basi nyosha tu mkono wako, tutakuletea maiki, utaongea. Lakini pia mwenye swali lolote, karibuni. Karibu.
Asante, nashukuru kupata nafasi ya kuuliza swali.
Mama amechangia kwamba karibu zinatukaribisha kumkaribia Mungu, zinatusogeza karibu na Mungu ili tumjue Mungu. Sasa nami nikajenga swali kwamba huyu Mungu ambaye hatumuoni katika maisha yetu, utamwambiaje mtu ambaye anamtafuta Mungu amuoni na ajui habari za changamoto kwamba Mungu anazitatua kwa namna gani, alafu umwambie kupitia changamoto zako unakuwa karibu na Mungu? Mtu huyu ukimwambia hivyo anaweza akakuelewa kwamba huyo Mungu wako ni Mungu kweli au sio Mungu kweli, kwa sababu watu wengi wanajua kwamba kila kitu kinapoombwa kwa jina la Yesu kinafanyika na Yesu anatenda. Je, utamsaidiaje yule ambaye anamtafuta huyo Yesu na changamoto zake kila siku anamwambia Yesu na haziishi, inaongezeka moja baada ya lingine, moja baada ya lingine? Huyo mtu utamsaidiaje? Asante.
Haya, tunamsaidiaje mtu wa namna hiyo? Karibuni darasa. Kuna mkono wapi? Mkono huko huko mbele, karibu.
Asante muuliza swali. Kama tumepitia mwongozo wetu vizuri, miongoni mwa mada za somo la juma hili katika ukurasa wa 96, wale ambao mna mwongozo huu, ukurasa wa 96, ile mada ya kwanza, kuna mada kuu ambazo tumejifunza katika juma hili. Katika lesoni ya juma hili kulikuwa na mada kuu mbili. Moja, mashaka yanayotokea wakati tunapokuwa hatumwamini Mungu kwa ajili ya suluhisho bora la matatizo yetu. Hiyo ilikuwa ni mada ya kwanza. Mada ya pili ilikuwa ni msingi mkuu wa imani yetu ni Kristo, kutoa kwake mwili, dhabihu yake kwa ajili yetu na ufufuo. Yesu ni ushahidi wa Mungu kwamba anaweza kuzibeba dhambi zetu, mateso yetu na kifo chetu juu yake mwenyewe ili tupate kuzishinda karibu zetu. Sasa swali la aliyeuliza swali, tunaweza kujenga swali lake hapa kwamba, na kama tumesoma mwongozo vizuri utagundua kwamba msingi wa kila jambo ambalo tumejifunza katika juma hili unaanzia kwenye imani, kwa kumwamini huyu Yesu ambaye tumejifunza. Bahati nzuri nilikuwa namshukuru Pastor Semba wakati katika mafundisho yake alisisitiza sana mambo haya, kumwamini Kristo kwamba anaweza. Hilo ni suluhisho la mashaka yetu yote tunaweza kuwa nayo juu ya Mungu, kwamba kwa imani. Na ukisoma vizuri utagundua kuna mada za watu ambao, kuna mada inayoelezwa habari ya kumwona Mungu au kuona uso wa Mungu. Yakobo alipoota ile ndoto na ile ngazi ambayo pia tumefundishwa katika juma hili, alisema amemuona Mungu uso kwa kuona ile ngazi, malaika wakipanda na kushuka. Lakini pia Musa inasemekana anakiri kwamba alimuona Mungu. Alimuona Mungu wakati gani? Katika kule kujibishana na kuongea na kutambua kwa imani kwamba huyu ni Mungu, ilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo katika karibu zetu tunazokumbana nazo au mtu yeyote, cha kwanza msaidie kwa kumwamini Mungu, kwa kumwamini Kristo kwamba yeye hata kama kukiwa na changamoto ya aina gani bado yupo. Hiyo imani utaendelea kumtumaini na kuamini kwamba yote unayoyapitia yeye yuko pamoja nawe. Ameruhusu yatokee au kwa namna nyingine yote ile, lakini imani yako kwake litakuwa ni jambo la msingi. Na ndio maana mtunzi wa somo hili alisisitiza kwamba mashaka yanapotokea tunapokuwa hatumwamini nani? Mungu. Kama hatumwamini Mungu, maana yake tuna mashaka na ahadi zake. Kama tunatumaini ahadi zake, hayo mashaka ya karibu tutakazokuwa tunazipitia hayatakuwepo, maana tunaamini huyu tunayemwamini yuko pamoja nasi katika kipindi chochote kile, kiwe ni kipindi cha raha au kipindi tunapopita katika karibu zetu katika maisha yetu ya Kristo na maisha yetu ya kawaida tunayoishi. Asante mwenyekiti.
Amina. Na usisahau lile jina la Yesu ya kwamba alipozaliwa katika hii dunia aliitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo hakuna siku atatuacha peke yetu.
Katikati ya changamoto zozote bado yeye atakuwa pamoja nasi. Lakini pia ili kudhihirisha uwezo wa Mungu, yani hata katika Mungu akaruhusu karibu zetu tunazopitia zikatupelekea mpaka kifo, bado yeye siku moja atatufufua. Kwa hiyo unaona kana kwamba hatuna cha kupoteza tunapochagua kusimama upande wa Mungu. Haya, nyongeza nyingine. Mchungaji karibu.
Asante kwa michango mizuri yote iliyotolewa. Mimi nitaka nizungumze kidogo kwenye ukurasa wa 91, wale walio na lesoni hizi kubwa za walimu, anapozungumza kwa jina la Yesu, anapozungumza kwa jina la Yesu kwamba tuombe kwa jina la Yesu, nini kingine kinachohitajika? Anasema kwa mujibu wa fungu la 13 na 14, Yesu anahitaji tutendee. Yesu anaahidi kututendea neno lolote tuombalo kwa jina la Yesu. Msingi mmoja huo, kwamba ameahidi kututendea neno lolote tukiomba kwa jina la Yesu. Kwa sababu hii karibia siku zote tunaongezea mwishoni mwa maombi yetu kwa jina la Yesu, amina. Sasa anataka kumaanisha nini? Hiyo inataka kuonesha kama itifaki ya maombi. Manake sasa hivi ukianza kuangalia tunavyoomba, hata ni wachungaji, ni wazee wa kanisa ama ni washiriki wengine, sasa tumekuwa tukiomba, yani mwanzo wa ombi, napoanzisha ombi ninaomba Yesu, Yesu ninaomba unisaidie hili na hili na hili na hili. Halafu naona mwombaji anamaliza sasa, anapomaliza naomba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anaanza na Yesu, anaeleza shida zake, halafu anamalizia kwa jina la Yesu. Sasa lesoni hii inaeleza ya kwamba kwa sababu hii karibia siku zote tunaongezea mwishoni mwa maombi yetu kwa jina la Yesu. Hii inataka kumaanisha kwamba tunapoomba tuanze kwanza kuaddress Baba yetu, kama yeye Yesu mwenyewe alivyotufundisha kwamba mtakapokuomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Unaeleza sasa, mwishoni unamalizia kwa jina la Yesu. Sio kama naeleweka? Yaani maana yake itifaki hiyo ya Utatu Mtakatifu. Maana yake tunapoanza kwa Yesu inaonekana hiyo kama sio itifaki ya Utatu Mtakatifu, na baadaye tutakuja tupate shida sana kwa vijana wadogo hawa kuwafundisha uungu, nafsi tatu za uungu: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na Yesu mwenyewe alieleza vizuri. Ukiangalia katika Mathayo 6 mstari wa 8 ameeleza, mnapoomba ombeni kwa Baba yetu. Tunapokwenda kubatiza katika Mathayo 20:19 hadi 20:28 nadhani hapo, anasema kwamba mtawabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama ikiwa tutaanza kubatiza pengine kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu na Baba, ina maana kwamba ile itifaki ya Utatu Mtakatifu tutakuwa hatuitendei vizuri. Kwa hiyo nilichokuwa nakisema ni kwamba tunapoomba tumalizie kwa jina la Yesu. Asante.
Asante sana mchungaji. Basi naamini ya kwamba kupitia mwongozo huu tumebarikiwa, lakini pia imani lazima iamini kwamba Mungu yuko. Tulipewa fungu la Waebrania 11 mstari wa 6. Mungu yupo na huwapatia thawabu wale wamtafutao.
Inabidi imani zetu zifike sehemu ziwe kama wale akina Meshach, Shadrach na Abednego. Wanasema tunajua Mungu atatuokoa na huo moto, lakini hata asipofanya hivyo hatuanguki kusujudu nini? Sanamu. Yaani pale walikuwa hawapotezi tu kazi za ikulu, walikuwa pia wanapoteza na uhai. Kwa hiyo imani inakujisalimisha. Kwa hiyo tukimuona yeye asiyeonekana, tutapita katika hii dunia, haijalishi karibu gani tunakutana nazo, zitakuwa tu zinathibitisha ya kwamba upande tuliochagua ni wa Mungu wa kutumainiwa milele. Mungu atubariki. Niwaalike basi tusimame, alafu Mchungaji Bihene atatupatia ombi.
Tuombe. Baba yetu mwema, muumbaji wa mbingu na nchi, tunashukuru sana kwa ulinzi wako na kwa wema wako. Asante sana kwa somo zuri katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Umeendelea kutufundisha namna ya kuwa na imani wakati wote, haijalishi tunapita katika mazingira gani, ila wewe bado unabaki kuwa Mungu wetu. Asante kwa asubuhi hii. Asante kwa vipindi ambavyo vimeisha, na tunakualika tena kwa vipindi vinavyofuata ukaweze kuwa pamoja nasi. Tunaomba katika jina la Yesu, amina.